Ambayo tunaenda kutekeleza upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI.
Naam, kama ulivyosema kwamba hatimaye bajeti imepitishwa kwa kishindo, na wakati ukiwasilisha bajeti yako uliainisha vipaumbele takriban 13. Pengine sasa mmejipangaje Wizara ya TAMISEMI kwenda kuvitekeleza vipaumbele hivyo 13 ulivyoviainisha?
Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza ambayo imepelekea kuandaa na kuleta bungeni bajeti ambayo imepita kwa kishindo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza rais wetu kwa serikali na kupitisha bajeti ambayo kwa kweli Watanzania wameipokea kwa shangwe kubwa, na sasa kilichobaki ni sisi kwenda kwenye utekelezaji. Na katika bajeti ambayo imepitishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya trilioni 41.48, sisi tuna kipande tunaona kwa muda mfupi ambao Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani, si tu madarasa 15,000 yameweza kujengwa kwa muda mfupi kukabiliana na upungufu wa madarasa, lakini pia siku weekend hii tumeshakamilisha utaratibu wa kuandaa ajira za walimu, ajira za wauguzi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kibali ambacho alikitoa na utaratibu wa ajira umekamilika wa kuajiri walimu 9800. Kwa hiyo weekend hii Mungu akitujalia tutaweza kutoa kwa umma taarifa ya ajira ya walimu hao 9800, lakini pia wauguzi 7612 ambao sasa kama ulivyouliza tumejipangaje katika kutekeleza bajeti ambayo tumepitishiwa. Kwenye upande wa sekta ya elimu tunaanza Julai 1 tukiwa tuna ziada ya walimu 9800. Tunaanza Julai 1 tukiwa tuna ziada ya wauguzi na madaktari 7612 kuungana na utumishi wa umma ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI kuendelea kutekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa shukrani hizi na pongezi ziende kwa rais wetu, na sisi tumwahidi kwa maelekezo yake, na kama mnavyojua Watanzania, bajeti Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza imeongezeka kwa trilioni 3.5 ukilinganisha na bajeti ambayo tunaimaliza wiki ijayo ya mwaka wa fedha 2021/22. Kwa hiyo imetoka trilioni 37.99 kwenda kuwa trilioni 41.48 sawa na ongezeko la trilioni 3.5. Na sisi upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI tunashukuru hata ongezeko la mishahara kwa watumishi la asilimia 23.3. Ukiangalia utumishi wa umma, sisi ofisi ya Rais TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, tunachukua takriban asilimia 70 ya watumishi wote. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana rais wetu kwa upendo wake na moyo wake wa ukarimu. Kwa ongezeko hili la asilimia 23.3, ina maana tunaanza kulitekeleza Julai 1, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwa kweli ni wanufaika wakubwa wa hili ongezeko la mshahara kwa watumishi. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu, na ongezeko hili litaleta hamasa kubwa
Ndio.
na hali kubwa kwa utumishi wa umma.
Waziri Bashungwa, moja ya vipaumbele vyenu ambavyo pia uliviwasilisha wakati ukiwasilisha bajeti yako ni pamoja na kupanua zaidi usafiri wa mabasi ya